Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, fungua sura ya 11.
Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa kwanza anasema, kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako.
Kwa ajili hii mpende, tunasoma sasa hapa leo, tunasoma kabisa. Sema amina. Tunajaza vitu fulani katika ulimwengu wako. Kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako. Mpende nani?
Bwana Mungu,
Bwana Mungu wako.
na kushika siku zote mausia yake
Na kushika siku zote mausia yake. Mausia yake. Siku zote yashike mausia yake. Mausia yake yashike.
na amri zake na hukumu zake na maagizo yake.
Pamoja na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Endelea.
Mstari wa pili, nanyi leo jueni ya kuwa sisemi sasa na vijana vyenu
Jueni ya kwamba mimi sisemi na vijana vyenu
ambao hawakujua
ambao hawakujua
wala hawakuona adhabu ya Bwana
wala hawakuona nini? Adhabu ya Bwana
Mungu wenu, ukuu wake
Mungu wenu. Hawakuona ukuu wake
na mkono wake wa nguvu,
wala hawakuona mkono wake wa nguvu. Yaani anasema mimi sisemi na vijana vyenu ambao hawa hawajaona adhabu ya Mungu, wala hawajaona ukuu wake, wala hawajaona nini? Mkono wake wa nguvu. Endelea.
na mkono wake ulionyooka
Na mkono wake ulionyooka,
na ishara zake
pamoja na ishara zake, pamoja na kazi zake.
na kazi zake alizozifanya.
Hawajaona kazi zake alizozifanya.
Samahani, anasema na kazi zake alizomfanya Farao mfalme wa Misri na nchi yake yote na katikati ya Misri,
Pamoja na nchi yake yote, na katikati ya Misri
alivyoifanya jeshi la Misri,
alivyolifanya jeshi la Misri,
farasi zao na magari yao,
farasi na magari yao,
na alivyowafunikiza maji ya bahari ya Shamu
alivyowafunikiza maji ya bahari ya Shamu
walipokuwa wakiwaandamia
walipokuwa wakiwaandamia,
na walivyoangamia
walivyoangamia. Malizia.
Bwana hata hivi leo, na mambo yaliyowafanya ninyi baharini hata mkaja mahali hapa, na alivyowafanya Dathani na Abiramu wala wana wa Eliabu mwana wa Rubeni, nchi ilivyofunua kinywa chake ikawameza na walio nyumbani mwao na mahema yao na kila kitu kilichokuwa hai kikawafuata katikati ya Israeli yote.
Asante. Hawajaona mkono wa Bwana ulionyoka wenye nguvu. Hawajaona jinsi farasi na magari yalivyofunikizwa wakati wanaofuata. Hawajaona ishara za Bwana hawajaziona. Nikapata ufunuo kwamba kumbe ndio maana Yesu wakati fulani alijitahidi, hata Alhamisi nilisema, aliwafunulia watu wapate kuyajua nini? Maandiko. Alhamisi tulisema kwamba usihangaishwe na mtu anayekuambia fuata maandiko, tafuta maandiko. Maandiko yamefungwa na ni mafumbo. Tukasoma wale watu walikwenda kijiji kinaitwa Emau baada ya Yesu kufufuka, wanaenda wanazungumza habari zake. Yesu akawatokea katikati, akawafunga Simjue yeye ni nani. Wakiwa wanasimuliana, I say ilikuwa ni kuu jamani, huyu mtu I say sio kawaida, haikuwa hali ya kawaida. Yesu akawauliza, ni mambo gani mnayoyazungumza? Wakamgeukia tena, Biblia imeandikwa wakiwa wamekunja nyuso zao, maana yake wamekasirika. Wanasema, wewe ni mtu wa wapi usiyejua mambo yaliyotokea hapa? Yesu mwenyewe anauliza mambo gani? Sasa, mambo ya Yesu Mnazareti, mtu wa Mungu ambaye alikufa siku ya tatu akafufuka. Alisema mambo mengi alikuwa anasimulia. Yesu anaenda anawasikiliza, ndipo akaanza kuambia kwamba ninyi ni kizazi gani msiyeamini yaliyonenwa na manabii. Biblia imeandikwa Yesu akaanza mwanzo mpaka Musa na Zaburi, anazungumza habari zake. Vile alivyoanza kuongea nao, maneno yake yakakolea masikioni mwao, yakawa na ladha. Leo unakutana na mtu aliwahi kuokoka, akajua maandiko, baadaye wokovu kamshinda, amejua Mathayo iko wapi, Yohana iko wapi, amekariri siku za mwisho watatokea manabii, siku za mwisho angalia sana maji, mafuta. Mwingine ni kwa sababu ya mtindiko wa ufahamu wake, haelewi. Unavyojua wewe sivyo unavyojua mimi. Siku moja nilisema usikubali mtu awaye yeyote akageuza kile ambacho unakijua wewe na kukiamini. Simama hata katikati ya watu 1000, kweli yako ibaki ni kweli hiyo hiyo. Niwaone watu wenye kishindo cha imani ya sauti. Unaweza ukasema amina. Kama wako 100 wasikuchanganye kwa sababu ni wengi, ibaki kweli yako vile vile. Simama upindue, simama ugeuze, simama uponye ukoo wenu, ponya boma lako, ponya nyumba yako, ponya jamii inayokuzunguka. Hauwezi kuwaponya kama hujasimama imara. Usichukiwe, kudhihakiwa, wala kusimangwa na kutukana. Mwambie Yesu, nitie nguvu, maana na kutumainia wewe. Lakini nikaenda mbali nikasema, wakati mwingine wewe unajishusha, lakini unaweza kuwa na imani wakati mwingine kuwazidi wao. Shida ni kwamba sisi tunapenda kujishusha na kudharau kitu tulicho nacho. Hivi unaamini unaweza kuwa unawazidi imani waliokuwepo nyakati hizo? Sema amina. Unaamini? Mwingine anaitika tu amen, lakini haelewi tunachokizungumza nini. Kwa mtu aliyekuwa na imani, kama angekuwa hivi, yani mimi nasema ningekuwepo mimi, manake mimi nisingeweza kwenda makaburini tena kuangalia, kwa sababu ashasema siku ya tatu hata kuwepo. Hata kina Petro waliokuwa naye hawakuamini. Nataka nikwambie, hebu funguka basi akili hata kidogo, utambue ya kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo na hata. Mungu alitumika na watu, aliishi na watu. Kuna watu alikaa nao, aliwajalia, aliwapa neema, aliwapa uwezo, alisimama na mitume, alisimama na manabii. Kuna watu zamu yao iliisha, akainuka na watu wengine.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.